Asifiwe Yesu tena.
Amina.
Amina. Pia mimi nashukuru, hakika si kawaida kupata hii nafasi, lakini kwa ajili ya Kristo nimepewa kibali. Acha Yesu akatufundishe jioni ya leo, na Yesu amani atakuwa pamoja nasi. Twende katika kitabu cha Yohana 1:1.
Kitabu ni Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza.
Amina.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuweko na neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuweko kwa Mungu,
naye neno alikuwa Mungu.
naye neno alikuwa ni Mungu.
Mstari wa pili, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Ehe. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Tatu, vyote vilifanyika kwa huyo,
Tatu, yote ilifanyika kwa huyo,
wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika.
wala pasipo yeye hakuna lolote lingeweza kufanyika. Amina.
Amina.
Hapa neno la Kristo linatuambia mwanzo wake. Amina.
Amina.
Mimi napenda kusoma hii kitabu cha Yohana 1:1 kwa sababu Mungu kitambo aitambulishe Biblia alituambia kwamba mwanzo kulikuweko na neno. Je, kama sisi binadamu jinsi tulivyo, mwanzo wetu ilikuweko ni nini? Na hapo ndipo Wakristo wa leo tunakosea na tunabaki kuwa na manunguniko, ama tunabaki na kuwa na uteule ambapo ndani yetu hatuna mwanzo mpya ndani ya Kristo, ama hatujaeka neno ndani yetu ili lile neno likatusage na likatufinyange na tukae katika uzima, na uzima huo tumtarajie Yesu Kristo ndani yetu. Amina. Hapo ndipo wateule wa leo tumesahau. Ikiwa Mungu mwenyewe alijidhihirisha, ilikuweko na mwanzo, ambapo mwanzo huo ulikuweko ni neno, na Kristo akathibitisha kwamba kupitia yeye hakungeweza kutamka neno lolote lifanyike ama jambo lolote likatendeke pasipokuwa neno kukaa ndani yake. Amina. Je, utakuwaje siku ya leo wewe mteule useme umeteuliwa, alafu baadaye ukorogeke useme unatenda dhambi? Amina. Hiyo ni kitu inaeleweka kweli? Kwa hivyo Kristo wa leo lazima ujue kwamba kama umempokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, weka neno ndani yako. Na ukiweka neno ndani yako, ukaweka siri ya kwamba hakuna jambo lolote litafanyika ndani ya roho yangu pasipo kuuliza Roho Mtakatifu aliyoko ndani. Amina. Lakini kama umeokoka, neno liko ndani yako, halafu wewe ujione umeanguka katika dhambi, ama ujione unafanya mambo ambayo hayastahili ndani ya Kristo, wewe neno lako halifanyi kazi. Neno ndio uko nalo umesikia, lakini hujaliweka ndani yako. Amina. Ndiposa Kristo akatambua, akasema mimi ni hata nijapoandika Biblia yote, lakini pasipo kujitambulisha, haya yote yalifanyika kwa ajili ya neno lilikuwa ndani yangu. Kwa nini nasi tusiweke neno, wapendwa? Lazima kama Mkristo wa leo, ama kama unangojea urithi wa mbinguni, uweke neno ndani yako, ili unapokanyaga utakuwa ni utakatifu, na unapotembea utakuwa ni utakatifu, na pale shetani hataweza kupata nafasi ya kukuangamiza. Amina. Twende katika kitabu cha Mathayo 8. Mathayo 8 mstari wa 12.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 8 mstari wa 12. Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Amina. Hapa Kristo anasema bali wana wa wafalme watatupwa nje, na hapo ndipo itakuwa ni kilio na kusaga meno, kwa sababu ndani yake hawakuwa na neno. Kwa hivyo wakati unatembea, my friend, wokovu si wa hapa kanisani. Wokovu Mungu anachukua ni wa nje. Jitambulishe huko nje unakaa vipi? Jitambulishe maeneo unayokaa unakaa vipi? Jitambulishe njia zako huko nje unakaa vipi? Lakini kama Kristo wa leo, Ukiingia kanisani wewe ndio mtakatifu, ile hamna. Umekaa na utakatifu kweli, lakini nje unapokanyaga umekuwa mbwa mwitu, na huo ndio wokovu tulionao sasa. Kwa hivyo wapendwa, lazima tukabadilike. Tutakuja tu kwa nje the last moment, ambapo itakuwa ni too late. Na sasa wakati uko, muda uko, nafasi iko, kwa nini tusitumanie hii nafasi ikatenda jambo ndani ya maisha yetu? Amina. Kwa hivyo wapendwa, si kazi rahisi, haswa kama vijana. Ujana wako kama umeweka neno, acha neno likakite misingi ndani yako, na lile neno likikita misingi ndani yako, popote unapoenda, hata ujapoingia katika kipengele cha umama, kwa sababu wokovu wako uliugharamikia tangu ungali, Yesu hawezi akakuacha. Mimi nakwambia Kristo hataweza kukuacha, atasimama na wewe, maana Yesu anataka mtu ambaye yuko tayari kuacha mambo yake, yuko tayari kuziacha dhambi na kusimama na yeye, ili pale Kristo akamfanyie kazi ndani ya maisha yako. Lakini leo wako wapi? Leo watakatifu wako wapi? Tumebaki na dhambi za nusunusu, tumebaki na dhambi za unyanyasaji, tumebaki na dhambi za uchokozi, ambapo hizo dhambi hazitatupeleka popote pasipo kuweka neno ndani yetu. Kwa hivyo kama Wakristo wa leo tukapende kuweka neno ndani yetu, na neno linapokaa ndani utatenda mambo makuu na magumu tusiyoyaweza. Amina. Simubarikiwe tu kwa hayo.